Okay, it's another day, another beautiful day. Jumamosi nzuri kabisa, tarehe 1 yenye Juni yake mwaka 2019. Siku ambayo ile sheria ya mifuko ya plastiki inaanza kufanya kazi rasmi. Vipi, ushaachana nayo? Ushanunua mifuko yako ya karatasi ya kutosha? Usije ukakumbana na faini ya kujitakia na kifungo. Bwana, nilikuwa nakukumbusha tu kwa sababu nakupenda mtazamaji wangu wa Swahili Media. Sitaki uingie katika matatizo. Fanya kuachana na mifuko hiyo ya plastiki right now ili usije ukakumbwa na kisanga hicho. Jina langu naitwa Nizia Morris kutoka hapa Swahili Media. Najua unatamani kujua kuhusiana na huyu Aishi Manula kutimkia AS Vita Club. Sasa nikuombe mara baada ya kutazama video hii usisahau kushare, kulike na kuacha comment yako hapo chini, comment inayohusiana na habari hii niliyokuletea. Klabu ya AS Vita ipo mbioni kuwania saini ya goalkeeper wa Simba Aishi Manula. Vigogo hao kutoka Kongo wamevutiwa sana na uwezo kutoka kwa Aishi Manula ambaye ameonekana kuwa kiwango bora sana kwenye ligi kuu, bila kusahau kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Goalkeeper huyo mkataba wake na waajiri wake kwa sasa ambao ni Simba Sports Club unakaribia kuisha na mpaka sasa hakuna mazungumzo yoyote waliyofanya baina ya timu pamoja na Aishi Manula. Endapo atakubaliana, basi msimu ujao Aishi Manula atajiunga na AS Vita Club kutokea Kongo. Bwana Aishi Manula, usituache na Simba yetu bwana. Lakini ninachoamini ni kwamba uongozi wa Simba hauwezi ukamwachia Aishi Manula kama bado hajapata mbadala wake, mbadala ambao yani mtu mwenye kiwango kikubwa kuliko Aishi Manula ambaye atasajiliwa katika klabu ya Simba, ndipo hapa unaweza kumwachia Aishi Manula kuelekea huko DRC Congo. Lakini vinginevyo naamini tutakomaa tu na Aishi Manula kwa sababu kiwango chake nafikiri wengi mnakielewa. Vipi wewe shabiki wa Simba, una maoni gani kuhusiana na jambo hili? Uko tayari kumuona Aishi Manula akitimkia Congo au Simba endelee kukomaa naye? Tuambie chochote hapo chini kwenye uwanja wa comment kama unamkubali Aishi Manula. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii, fanya kusubscribe ili usiwe unapitwa na mambo mengi tu ambayo tunakuandalia na kukuwekea hapa katika Swahili Media. Asante sana kwa time yako.